Ya nane, maji yaliyo hai. Na kwa nini kuwe na maji yaliyo hai? Inawezekana yapo maji mengi sana ambayo yamezungumziwa, lakini leo tunataka tuangalie maji yaliyo hai, maji ambayo yanamfaidisha mtu kwa namna moja ama nyingine, kwamba ukikutana na kitu kama hichi kwenye maisha yako unakuwa na maelezo gani basi kuhusiana na hichi kitu, kwa sababu yako maji ambayo yanatoka sehemu mbalimbali. Sasa tuanze na sifa za maji katika maisha ya kawaida. Kwanza, maji ni kitu gani? Hydrogen mbili na oksijeni moja, unapata nini? Maji, si ndio? Sasa kukiwa na muunganiko kama huu kwenye maisha ya kawaida, tunapata maji yenye sifa gani? Sasa sifa za maji kama maisha ya kawaida ambayo tumeyazoea. Sifa za maji katika maisha tu ya kawaida, kwanza ni kimiminika, si ndio? Ni kimiminika kama tunavyofahamu maji, lakini pia maji hayana rangi, si ndio? Hizo ni sifa za maji ya kawaida kabisa ambayo unayanywa kila siku, unayaoga. Niletee pale maji pale, maji ambayo unayatumia kila siku, si ndio? Hayana nini? Hayana rangi. Ni hivi, si unaona? Haya hayana rangi yoyote. Haya maji haya kama unavyoyaona, nikiyamimina chini hivi, kinachotokea yanafanana na ardhi, si ndio? Pale nilipoyamimina, si ndio? Hapo unaona kama ya blue blue yameaksi hichi kitu hapa nyuma, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sifa ya maji tu kawaida katika mwili, kwamba ikitokea umeyaona maji katika mwili unakutana na kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hayana rangi, si ndio? Lakini hayana ladha yoyote. Huwezi kusema kwamba utasikia ladha fulani ndani ya maji unapoyanywa. Yapo kawaida, labda useme uyabadilishe sasa kutoka kwenye kuwa maji ya kawaida yawe kitu kingine, yawe sijui kitu gani, utaamua wewe, yawe chai, sijui yawe nini, wewe utaamua. Lakini pia hayashikiki, huwezi kuyashika maji, si ndio? Wangapi tunashika maji? Maana si ndio? Maji hayashikiki. Kwa hiyo hayana rangi, hayana ladha, hayashikiki, si ndio? Lakini pia ni kimiminika, kwa hiyo yanaweza kuvuja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haya niliyomwaga hapa chini yanatembea, si ndio? Hadi yakauke, hayawezi kukauka ikiwa sehemu ile ile yaliyokuwa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sifa za maji katika mwili kawaida. Yaani ikitokea tu mtu amekutana na maji anasema ni hiki. Sasa je, kwa nini kuwe na maji yaliyo hai? Kwa nini kuwe na maji yaliyo hai na wakati tumesema maji hayashikiki, hayana ladha, hayana rangi? Hivi kitu cha namna hii kinaweza kuwa hai? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe hapo uko hai, tunakushika. Kusudi kubwa ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye ameruhusu, ameachilia kwa mapenzi yake yatokee maji yaliyo hai ambayo yanakuja kufanya nini sasa? Yanakuja kumruhusu mtu aungamane na uzima wa milele. Tunarudi kwenye andiko, si ndio? Andiko linasemaje? Wakati Yesu amefika katika kile kisima cha Yakobo, akamwambia yule mama kwamba natamani unipe maji ya kunywa, nipe maji ya kunywa. Yule mama akasemaje? Mimi ni Msamaria tena mwanamke, aufahamu kwamba Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Sasa utaniombaje maji? Yesu akamwambia, wewe haujaifahamu zawadi ya nani? Ya Mungu, ya kwamba mimi niliyoko hapa, kama ungefahamu ni nani, basi ungeniomba maji yaliyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunarudi kwa Nikodemo. Nikodemo akamwambiaje Yesu? Inawezekanaje mtu, si ndio, azaliwe mara ya pili? Yaani mtu anaweza akarudi tumboni mwa mama yake kisha azaliwe tena? Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho, ufalme wa Mungu hawezi kufanya nini? Kuuona. Sasa je, maji ni nini? Amen. Baada ya kuwa tumetafakari haya yote, lazima tufahamu kuna uhusiano gani kati ya maji na uzima wa milele, lakini kuna uhusiano gani kati ya Mungu na maji? Kwa nini Mungu azungumzie habari ya maji? Bwana Yesu asifiwe. Watu wameenda mbali, maisha yao yamefaidika kutokana na ishu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini level yetu sisi sio ya kufaidika tu na maji kwenye maisha ya nyama. Tunahitaji tufaidike na maji katika maisha ya roho. Kilichokuwa ndani ya Yesu ni maji ambayo yanaleta uzima katika mwili na roho, maji ambayo yanaweza kushibisha roho ya mtu ambayo ina kiu, si ndio?
Yesu asifiwe. Sasa kwa nini kuwe na chemichemi? Sababu ni kwamba kitu kisichoisha, chemichemi ina kitu cha kutokuisha. Maanake inatoka mwaka unaanza mpaka mwaka unakatika. 22:1 utagundua huko iko kitu kimezungumziwa habari ya mto, si ndio? Wa maji yanayotiririka, maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hey, soma Biblia. Usikae ukasema nani atanisomea? Soma Biblia peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa angalia hapa vile ambavyo unafahamu kwamba Mungu anahitaji nini kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu anakupa kile unachokihitaji. Mungu si mchoyo. Sisi hapa wanadamu tujiweke katika nafasi ya huyu mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria akamwambia hivi Yesu, Bwana wangu, wewe huwezi kuteka maji hapo ulipo, cha kutekea maji hauna, si ndio? Nikiangalia maji yaliko yako wapi? Ni mbali. Sasa utateka vipi maji? Akili ya mwanadamu kutokuamini. Kajiandae kwanza, kisha ndio uje sasa kuzungumza na mimi, kwa sababu mimi nimetoka nyumbani nimejiandaa. Hii ni level ya kiwanadamu, akili tulionayo. Tunamwona Mungu katika mitazamo tulionayo, kwamba uwezo tulionao sisi ndio tunaomuona nao Mungu. Kama wewe unaweza kusoma peji mbili za Biblia, si ndio? Unasema a kwa level hii, kama mimi naishia peji mbili, waliobaki hawawezi kabisa, kwa sababu Biblia ni ngumu. Kuna kina Mwakasege, si ndio? Hiyo lazima uwe mtu unayejifahamu kwamba mimi nisichokijua Mungu anakijua, kwa sababu Biblia inasemaje? Ufahamu wa mwanadamu unapoishia ndipo Mungu anapoanzia kutenda. Kwa hiyo anasemaje? Usijisumbue kwa neno wala kwa tendo. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Lakini mama Msamaria akamwambia, haiwezekani, wewe unawezaje kuteka maji wakati cha kutekea hauna? Kwa hiyo tumeenda kwenye makanisa kuwatazama wachungaji, kuangalia kwamba inawezekanaje huyu mchungaji asiyekuwa na afya aniambie mimi nipate afya, si ndio? Sifa za maji katika roho, ziko sifa chache ambazo ukiziangalia zinazungumziwa hapa. Unajua kuangalia, unajua kwamba aha, kumbe maji katika roho ni kitu gani? Katika roho ni kitu gani? Sifa ya kwanza, maji ni sehemu katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu katika utakatifu. Namna ambavyo unataka kuwa mtakatifu, ukizungumzia sifa za maji ya kimwili yanatumika kuosha, kutakasa vitu vingine viwe safi. Maana yake unapopata maji unapata sehemu katika utakatifu. Kwa maana ipi? Unapolipata neno la utakaso umepata maji ya nini? Ya utakaso. Kwa hiyo unapata sehemu ya utakatifu katika maisha yako. Ndio maana akaambiwa Nikodemu, pasipo kubatizwa ama kuzaliwa mara ya pili kwa maji, kwa maji huwezi kufanya nini? Kwa kuna utakaso unaupata kupitia nini? Maji. Na maji haya hatuzungumzii kimiminika, tunazungumzia maji ya Roho. Neno la Bwana peke yake ndio lina utakaso. Ndio maana Yesu akamwambia, kama ungefahamu ni nani ulioko hapa, ungemwambia akupe maji yaliyo hai. Ungetamani usikie neno la kukufanya wewe uwe sehemu katika ufalme wa Mungu. Amen. Kama Yesu angetaka kumtakasa mama yule kwa maji ya kisima, kile kisima kilikuwa kina sifa ya kuwa kisima cha Yakobo, si ndio? Kwa angesema kwa sababu kisima hiki ni mwanzilishi ni mtu maarufu katika Biblia, ni mtu mwenye sifa kubwa, basi maji haya yakutakase we mama, kuanzia sasa uko katika ufalme wa Mungu. Lakini hapana, akasema kiko kitokacho ndani ya moyo wa Mungu peke yake, ambacho Biblia inasema kwamba mkiwa ndani na mimi ndani, kama tulivyo na Baba yeye ndani na mimi ndani, kila ambacho chochote ombeni kupitia jina langu, Bwana atafanya nini? Atawafanyia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haufahamu kwamba Mungu amewekeza nini kwenye maisha yako, hata kama ukizama na kuibuka kwenye mapipa 800 ya maji, bado utabaki wewe yule yule yule, si ndio watu wa Mungu? Kwa tunamuona Yesu namna ambavyo aligrupu injili yake yote aliyowahi kuihubiri, akaja kumpa huyu mama, akamwambia, mama, ungefahamu kwamba ni nani unayezungumza naye, Unajua kuna wakati tunakutana na watumishi wa Mungu alafu hatuna maneno ya kuambia. Yaani unafika unamuona ni mchungaji, mtu mwenye hekima, lakini huna neno la kumwambia mpaka akuulize una shida gani. Na Mungu ametupa neema watumishi. Ukimuona mtu akili yako inakwambia huyu ana changamoto fulani. Kwa hiyo kama umewiwa kumsaidia, unamsaidia. Yesu alijua huyu mama ameshikwa na utamaduni, ameshikwa na ukabila, ameshikwa na asili ya kwao, kwamba sisi wa Samaria hatuchangamani na watu gani? Na Wayahudi. Hiyo ni asili ya nyumbani kwao, lakini utamaduni wake unamwambia mimi kama mwanamke siwezi kuzungumza sehemu ya wazi na mwanaume, si ndio? Usihangaike kuumiza kichwa chako. Yohana 4:10 ndio tunachozungumzia hapa, na tulikisoma Jumapili iliyopita. Tulisoma sana ile andiko Jumapili iliyopita. Kwa hiyo tumesema sifa ya pili ni uzima wa milele, ni daraja la uzima wa milele. Maji ni daraja la uzima wa milele. Maana yake ni nini? Ni kwamba Biblia inasemaje? Kama ungefahamu, ungemuomba akupe maji yaliyo hai yanayotoka huko ndani, yatakayokupa wewe, utakapokunywa hautapata kiu milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokunywa katika ule mto wa uzima wenye maji ya uzima, wewe unakuwa na uzima. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa yale maji yanakuja kumleta mtu. Sasa angalia hapa, maana yake ni kwamba ule mto wa uzima ulikuwa unatoka ndani ya nani? Ya Yesu, si ndio? Kwa sababu katika wakati ule aliyekuwa na mbegu ya Mungu halisi ni Yesu mwenyewe. Kwa alichokuwa anakifanya ndani yake kulikuwa kuna chemichemi za uzima. Anataka kumwambukiza mtu mwingine yeyote anayetamani kuambukizwa chemichemi za uzima. Unapopata chemichemi za uzima, maana yake tunategemea kunazaliwa kutoharibika katika maisha yako. Kama haujaruhusu chemichemi za uzima zikufuate, maana yake uharibifu unaendelea kukutafuna. Kwa hiyo mwanamke Msamaria kwa sababu hajaruhusu Yesu afanye nini? Azungumze naye, apate kile kilichoko ndani ya Yesu, manake bado kuna uharibifu unaendelea kumtafuna. Nikodemo pamoja na ufahamu wake mkubwa, pamoja na kuwa na sifa za elimu kubwa na nini, na ile level ya sifa aliyokuwa nayo katika jamii aliyokuwa anatokea, alishindwa kutambua jambo hili kwamba usipozaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili, huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Akamuuliza, na nampenda Nikodemo kwa sababu ni mtu wa kujifunza. Lakini kuna watu anakuja kanisani hajaelewa, hajui, hataki kuelewa, hataki kujua, anaondoka. Akitoka nje pale akaambiwa jambo lingine, hiki kilichokuwa huku hajakielewa, hakijui, anaanzia pale kuendelea, si ndio? Kwa kesho akirudi kanisani tunaanza upya. Kwa maisha yake yeye kila siku tunaanza upya, kila siku tunaanza upya. Uwe mtu wa kubadilika. Uwe mtu ambaye unatamani kuyapata maarifa, kwa sababu maarifa yapo kwa watu waliokuzunguka. Ndio maana zinaibuka elimu zinakumeza na wewe, kwa sababu hujakubali kuingia katika watu ambao wanayatoa maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu wanafundisha hivi vitu bure, wako watu wanachaji pesa, lakini neema ya Bwana ikija kwa mtu mwenye maarifa akakufundisha bure, kubali kujifunza ili ukue, lazima umfahamu Mungu. Sifu Mungu wako mbele ya miungu yao, mbele ya miungu namtukuza Bwana, nasema Bwana wewe ni wa ajabu, umetenda hili na lile. Ukiwa na hofu ya kumtukuza Mungu wako mbele ya miungu yao, maanake umewapa nafasi ya wao kuinuka na kusimama kuwa wakuu kuliko wao. Danieli akamwambia yule mfalme, akamwambia hapana, mimi siwezi kuacha kumwomba Mungu aliyeniumba, hata kama wewe una utawala huu. Utawala wako ni mkubwa, una sauti katika watu wako, lakini bado ni aliyeniumba mimi atanitendea na atanitoa huko ambako umenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe unaogopa, maanake kuna kitu bado hujakifahamu. Hapo unapoishia kufahamu ndipo ambapo unaishia pia kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni kauli ambazo watu wengi huwa hatupendi kuzisikia. Ni kwamba kadri unavyoendelea kujikuza na kukua katika kumfahamu Mungu, ndivyo ambavyo unaendelea kukua katika kubarikiwa. Kwa wote huwa nawaambia, pesa si katika maombi.
Amen. Ukija hapo ukakesha ukasema Bwana shusha poromosha hela, hazishuki. Mfumo ulioko mbinguni hauja design ya ATM za kushusha hela, si ndio? Watu wanaoenda kwenye ATM, Bwana Yesu asifiwe. Kuna command lazima uziweke, si ndio? Sasa ukija hapa hivi, hizo command unaziweka wapi ukiwa unaomba? Password yako ya ATM unaweka wapi? Sikiliza nikwambie, pesa ipo kwa ajili ya mabadilishano, si ndio? Mabadilishano. Sasa angalia, pesa inaweza kukufuata kwa namna ipi? Pesa inakufuata kama heshima yako, ubora wako utapanda. Kwa maana ipi? Ni kwamba kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye una level ya chuo, si ndio? Mshahara wako tutegemee unaenda kwenye level. Lakini kama ulikuwa unafanya biashara ya kuhudumia jamii ya Msumbiji, tutegemee pesa utakayoipata inaenda kwenye level ya wapi? Ya Msumbiji. Ukisema nafungua biashara ya kuhudumia Mwanza, ya kadri unavyopanda ubora wako wewe ndivyo pesa inakufuata, si ndio? Sasa angalia kitu unachotakiwa kufanya ni nini? Kwa nini uhusishe maombi katika kupata pesa? Maombi unahusisha katika ubora ulionao, yani ubora wako uongezeke ili ukubariki katika mazingira uliopo, ili pesa ikufate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatufahamu, ndio maana tumebakia katika level ya umasikini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Siku ukifahamu kwamba mimi nahitaji kuwa bora, hata kwenye hiyo kazi unayoingia, hebu ingia ukiwa bora, utaona utofauti. Utaona bosi anasema kwa namna ninavyokuona wewe, ngoja nikutoe kwenye hichi kitengo nikulete kwenye kitengo kingine. Kwa sababu naamini ukibakia hapa kuna vitu huku ndani vitapotea, vitaharibika. Kwa lazima nikuchukue nikuweke juu kidogo, ili uwe mtu wa kuwatazama watu wengine, uwaelekeze, uwaambukize kile ulichonacho na wao waweze kufanya bora kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hauajiliwi kwa sababu umesoma sana. Utakuja na vyeti vyako umesoma sana, tutakukataa kwa sababu ubora ulionao haufai. Lakini utakuja na vyeti ulivyo navyo umesoma kidogo, tutakuajiri, tutasema huyu anatufaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko busy kulaumu watu kwamba unajua mimi sipati kazi kwa sababu mamangu mdogo ameniloga. Biblia inasemaje? Hesabu anasemaje? Haupo, si ndio? Haupo. Haupo. Kwa sababu kama ungekuwepo sisi tusingekuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshaushinda. Yaani kuna level tumetoka, kuna level tumetoka. Kuna mazingira ukiingia mchawi mwenyewe anasema ngoja nikatafute watu wengine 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 na wengine wanisaidie kumloga huyu, siwezi peke yangu. Lazima uende sehemu ufikie point ufahamu kwamba wewe sio level yao, sio mtu unayefanana nao. Wao ni wao na wewe ni wewe, kwa sababu wewe ni wa Bwana. Sasa ikiwa kama wewe ni wa Bwana, inakuwaje sasa na wewe uanze kujifananisha na watu? Unasema unajua mimi kiukweli kwa ninavyojiona, sie. Bwana Yesu asifiwe. Sema si mimi kwa jina la Yesu. Sifa nyingine ya maji ni neno au maombi. Neno au maombi. Kwa hiyo maji ya kiroho ni neno au maombi. Kwa hiyo yule mama alitakiwa kutoa maji yake ampe Yesu, manake apeleke maombi, si ndio? Kisha Yesu ampe neno, ampe maji aliyonayo ndani. Kuna watu tunaelewana hapa? Ni neno au nini? Maombi. Sasa ikiwa yule mama alikuwa anachota maji, manake anaomba, si ndio? Alitakiwa achukue yale maombi yake ayapeleke kwa Yesu, kisha majibu ya maji aliyoyataka yatoke kwa Yesu. Yesu ampe kile kilichoko ndani ambacho hakiruhusu uharibifu kumkuta yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani tujifunze sana, lakini muda wetu sio rafiki, si ndio? Kwa hiyo tumesema maji yaliyo hai ni nini? Ni neno linalotoka kwa Yesu. Soma Yohana 4:10. Tufunge na hilo andiko.
4 mstari wa 10, Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye Nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Yes. Ndiyo. Kama ungelijua karama ya Mungu, ungelijua gift, zawadi ya Mungu ambayo ameiachilia hapa wakati huu, si ndio? Ungelimuomba yeye akupe nini? Maji yaliyo hai. Maanake hapa ni maneno mawili yanatakiwa kuambatana, neno lenye uhai na neno lenye kuomba uhai, si ndio? Kwa maji, huyu anayetaka maji ana shida, ana maombi, ana maji ya kuomba, lakini huyu anayetaka kutoa ana maji ya kumjibu, ana uzima kwa yule mwenye kiu, anampa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ziko faida chache katika maisha ya kawaida ambayo tunayaishi, si ndio? Maisha ya kawaida. Tulianza na ulimwengu wa kimwili, tunarudi kwenye ulimwengu wa kimwili, si ndio? Ziko sifa chache ambazo tunazihitaji ama faida chache ambazo maji yanatusaidia kwa maisha ya kawaida, maisha ya kawaida. Za kiroho tutaangalia Jumapili. Tunahitaji maji katika afya zetu, si ndio? Tukikutoa hapa sasa hivi hospitali umezidiwa huko hivi, tunaenda tunakutundikia nini? Maji, drip ya maji, si ndio? Ni katika afya tunahitaji. Katika uzalishaji tunahitaji nini? Maji. Ili uzalishaji ufanyike lazima maji yawepo. Lakini katika kilimo tunahitaji nini? Maji. Lakini katika ufugaji pia tunahitaji maji. Lakini katika maisha yetu ya kawaida, sasa hivi hapo ukitoka unaenda kuoga, umesema aise, leo nimecheza nimenuka jasho, acha nikapige maji kidogo. Maisha yako ya kawaida. Lakini kuna kale ka ubwabwa kako umekakanga, sema huu utakuwa mkavu sana, unatia maji kidogo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Domestic work za nyumbani na kwingine huko kwenye production, si ndio? Tunahitaji maji. Mtoto wetu akiwa mchanga akikua kidogo tunamuosha na nini? Kwa hiyo tunahitaji maji katika mazingira mengi ya maisha yetu ya kawaida. Ndio maana Mungu akaamua kulitumia neno maji, kwa sababu alifahamu ya kwamba maji ni kitu kikubwa kwenye maisha ya kawaida. 60% ya maisha tulionayo yanategemea nini? Maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo 60% ya maisha yetu ya kiroho yanahitaji maji. Lakini sio maji ya kukunyunyuzia kwenye utosi hivi, si ndio? Tunahitaji upako wa neno la Mungu peke yake. Ndio maji tunayoyahitaji. Neno ambalo linatoka kwenye kiu ya kweli ambayo inakuja kumzimisha mtu ambaye ana kiu. Kwa hiyo ikitokea unasema ukachukua maji ukajinyunyuzia tu hivi usoni ukasema nimepata upako, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayeweza kuamuru upako wa Mungu ufanye kazi katika maji kama haya, kuna level ameenda. Yaani kuna sadaka ameifanya. Amen. Hebu nifuatishe maneno machache haya. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako.
Sema Bwana Yesu. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Utazame moyo wangu.
Nitazame moyo wangu leo, nimejiandaa kupokea sasa.
Leo Bwana, nimejiandaa kupokea jawabu. Kwa muda sasa nimeteseka, nimelia, nimehuzunika, nimelia, nimehuzunika.
Kwa muda sasa nimeteseka, nimelia, nimehuzunika, nimelia, nimehuzunika.
Futa huzuni yangu, futa huzuni yangu, futa huzuni yangu, Sema kwa ushindi, sema kwa ushindi, sema kwa ushindi.
Futa huzuni yangu, futa huzuni yangu, futa huzuni yangu. Ushindi,
Futa huzuni yangu, futa huzuni yangu, futa huzuni yangu, Bwana Yesu, nikumbuke, nikumbuke, chochote kilichokuwa kikwazo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye moyo wangu.
futa huzuni yangu, futa huzuni yangu. Bwana Yesu, nikumbuke, nikumbuke chochote kilichokuwa kikwazo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye familia, moyo wangu.
Futa Bwana Yesu, futa Bwana Yesu.
Futa Bwana Yesu, futa Bwana Yesu.
Asante Yesu kwa kunisikia na kunipokea na kunifanya wa kwako.
Asante Yesu kwa kunisikia na kunipokea na kunifanya na kwako.
Maji yaliyo hai nayatamani, nayatamani, yachukue, yachukue nafasi katika moyo wangu, katika moyo wangu.
Maji yaliyo hai nayatamani, nayatamani, yachukue, yachukue nafasi katika moyo wangu, moyo wangu.
Uwe uzima, uwe uzima, tumaini jipya la ushindi, la ushindi, katika jina la Yesu.
Uwe uzima, uwe uzima, tumaini jipya la ushindi, la ushindi, katika jina la